Je, uliwahi kujiuliza mwezi wa kuzaliwa una uwezo wa kufichua mambo mengi kuhusu mtu kama vile taaluma, tabia na maeneo mengine muhimu ya maisha yetu? Ingawa imani hii hutofautiana kulingana na tamaduni na mitazamo ya watu, zifuatazo zinatajwa kuwa ni baadhi ya sifa na tabia za watu waliozaliwa mwezi Machi. Sifa yao ya kwanza, huwa ni watu wenye furaha, hawana wasiwasi na wana mahusiano mazuri na watu wengi, hivyo kupelekea kuwa na marafiki wengi. Sifa ya pili, watu hawa huwa na matumizi makubwa ya pesa katika starehe na kwa watu wao wa karibu. Pia huwa ni watu wenye ndoto kubwa na wanaamini katika kufikia malengo kwa vitendo zaidi. Inasadikika kuwa watu wengi waliozaliwa mwezi huu ni waanzilishi wa biashara na kusimamia, lakini pia ni watu wenye vyeo vikubwa katika sehemu zao za kazi. Ya tatu, watu waliozaliwa mwezi Machi wana tabia ya utulivu na falsafa. Wanapenda amani na mara nyingi huvutia watu kuwa karibu nao, na hata wanapokutana matatizo hupata suluhisho kwa urahisi. Pia ni wenye akili na uerevu. Sifa yao ya nne, mara nyingi wanachagua kusoma elimu ya juu na wanaweza kupata kazi katika nafasi za juu. Wengi wao hupendelea kufanya kazi zinazohitaji ubunifu mkubwa kama vile uhandisi na fani ya sayansi. Pia wanaweza kuchagua kazi katika uandishi, uigizaji, uchoraji na muziki kwa sababu ni wabunifu. Mwezi Machi unashuhudiwa ni siku ya kuzaliwa kwa watu maarufu kutoka sekta mbalimbali ikiwemo muziki, uigizaji, sayansi na siasa. Baadhi ya watu hawa ni kama vile Jokate Mwegelo, Ali Mohamed Shein, Ali Mamde, Medadi Kalemani na Lamata. Je, wewe ni miongoni mwa wale watu waliozaliwa mwezi Machi na hizo sifa tajwa, je, unazo?